Taarifa hiyo ni kwamba Rais William Ruto alitangaza kwamba watu wanaoishi katika maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mafuriko watahamishwa maeneo salama kwa chini ya saa 48 zijazo. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la mkasa mafuriko huko Mai Mahiu, ambapo hadi sasa watu 48 wamepoteza maisha yao, Rais Ruto pia alisema kwamba wanajeshi watahusika kwenye shughuli za uokozi. Emmanuel To anaarifu.
Ni gharika ya mafuriko inayoendelea kusababisha uharibifu na maafa nchini. Hadi sasa zaidi ya watu 170 wakiaga dunia kote nchini tangu mafuriko hayo kuanza mapema mwezi Aprili. Rais William Ruto Jumanne akizuru eneo la mkasa la Mai Mahiu, eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, akitoa maelekezo kwamba wanaoishi kwenye maeneo hatari wahame kwa chini ya saa 48 zijazo.
Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu, na ni katika sehemu zote za Kenya, mji wa Nairobi, miji zile zingine, kwa sababu hatutaki tena kupoteza maisha ya wananchi.
Rais akiongeza kwamba asasi husika za serikali zimemaliza kuangazia maeneo hayo hatari, yakiwemo karibu na mito, mabwawa na maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mmomonyoko wa ardhi.
Kupoteza watu zaidi ya 170 sio jambo ndogo kwa kipimo ya aina yoyote, na kwa sababu hiyo lazima tuchukue hatua.
Hapa jijini Nairobi, baraza hilo pia limesema watu wanaoishi chini ya mita 30 karibu na mito ya Mathare, Ngong na Nairobi kuondoka katika maeneo hayo mara moja. Maafisa wa kijeshi pia watakuwa wanazamia shughuli hiyo ya kusaidia waathiriwa wakishirikiana na vijana wa NYS.
The military has been mobilized, National Youth Service has been mobilized, all security agencies have been mobilized to assist citizens in such areas to evacuate, to avoid any dangers of loss of life or fatalities and to avoid any other dangers.
Serikali ilikuwa imetangaza kwamba shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS itatoa ardhi ambayo waathiriwa watahamishiwa hadi hali itakapotulia, walioathirika wakiahidiwa makao mbadala na kusaidiwa na serikali katika gharama ya mazishi.
Nyumba yenu yamebebwa na maji, mali yenu, yale mambo yote, ng'ombe, mimea, chakula imebebwa na maji. Tutahakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na nyinyi ndio mupate mambo yenu yote, tuweze kuhakikisha kwamba mmepata msaada mbadala.
Ziara ya Ruto inajiri saa chache baada ya kuwa na kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kujadili mikakati itakayotumika kukabiliana na mafuriko hayo. Baadhi ya waathiriwa walikuwa wamelalamikia kutelekezwa na serikali wakijihusisha kwenye shughuli ya uokozi wa miili bila ya vifaa muhimu. Idara ya kutabiri hali ya hewa nchini imesema mafuriko yanatarajiwa kuendelea kwa siku zijazo, mabwawa ya Masinga na Kiambere yakifikia viwango vya kihistoria. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye taarifa.